Kadri ugonjwa wa COVID-19 unavyoenea kwa kasi kubwa ulimwenguni, wazee wasiojiweza katika kambi ya kijiji cha Amani hapa manispaa Tabora nao wamekiri kupata habari kuhusu ugonjwa huo na sasa wameanza kuchukua tahadhari.
Nimeshanawa mikono safi jamani.
Ndoo za maji iliyochanganywa na dawa tayari zimeenezwa kwenye baadhi ya maeneo katika kambi hii ya kijiji cha Amani ili kuhakikisha kila mtu anaingia katika kijiji hiki analazimika kunawa maji yenye dawa ili kujikinga dhidi ya virusi vya corona.
Namna jinsi tulivyoambiwa hivi kwamba uzurulaji ni kupunguza, yaani safari ambazo si za ulazima sana. Kama unaenda dukani, fuata masharti. Ukikuta ndoo ipo na sabuni ipo, nawa kwanza ndio uonane na mhudumu. Chukua kitu chako kama unanunua na kurudi nyumbani kwako na kuja kutulia.
Kujikinga kwetu ni kunawa maji kama jinsi tulivyoletewa. Tunanawa tayari. Na masuala ya kusalimiana, si hata wewe nimekuogopa kukupa mkono.
Hilo gonjwa ni baya sana kwa kweli, tena mno, limeua watu wengi, na tunaliombea Mwenyezi Mungu alitokomeze kabisa katika Tanzania yetu.
Mamlaka ya serikali inayosimamia kijiji cha Amani yenyewe imelazimika kuongeza kuchukua hatua za tahadhari ili kuweza kuwanusuru wazee hawa wasiojiweza dhidi ya ugonjwa wa corona, huku ikiendelea kuwapatia huduma muhimu ikiwemo za chakula.
Walikuwa wanakuja wageni mbalimbali, wanakuja kuwasalimia. Kwa hiyo kila mgeni jinsi anavyowiwa, mwingine anakuja na sabuni, mwingine anakuja na sukari, mwingine anakuja na nini. Kwa hiyo kiukweli hatupokei wageni kiholela tena kwa ajili ya kuja kutoa msaada.
Juma Kapipi, Azam News, Tabora.